Mimi hapa mkuu ndio naishi huku.
Ndio.
Hawa kila siku huwa tunawaomba jamani, vipi fanyeni haraka haraka. Mkuu anapokuja anatoa ahadi. Tena tunachoshukuru, kila unapokuja unakuja na jeshi zima. Umeme umekuja nao siku zote, wa maji umekuja nao siku zote, lakini hakuna kinachofanyika mpaka dakika ya mwisho, kikao chako cha mwisho unaondoka ukasema kwamba utakaporudi mkuu wangu wa wilaya naye kukubali 800%. Ukasema kwamba vipi utakaporudi unakuja na hitimisho la mwisho kwamba umeme unakuja lini hapa kwa Matimbwa, wewe mkuu. Sasa leo unasema kwamba nakuja, wamezidi kutupiga saundi, ndio maana kuta leo wananchi sio kama hivi.
Sasa unajua nini, mimi niliwaambia TANESCO, niliambia umekuja.
Hawajaja. Yaani hawa mzee, umesikia mkuu? Wewe mimi nakukubali wewe jembe. Yaani wewe jembe balaa. Ila watendaji wako wakazi wanakuangusha. Yaani wewe ni jembe balaa. Yaani wewe unataka kuambia Mungu ungekuwa mbunge, ungetoboa. Lakini sasa wewe hapo mheshimiwa, watendaji wako, yaani watendaji wako sio kitu chochote. Mimi ni mwalimu naongea mbele za watu.
Hakuna anayekusumbua yoyote.
Sisi tuongelee kwenye kahawa.
Wewe ongea.
Lakini nataka tuongelee mbele ya mkuu hapo.
Ongea kwa huru.
Mimi nakukubali mara 800. Ushanielewa?
Ndio.
Ila mkuu, mimi nachokukubali kitu kimoja ni kwamba kazi unachapa baba. Ila wanaokuangusha watendaji wako wa kazi. Kwa sababu wanakuja kila siku, tukifika kwamba jamani vipi tuwaishieni chapuchapu. Kama unakumbuka siku moja hapa mimi mpaka hapa nilinukuu vibaya.
Ndio.
Nikasema vipi vibubu vinaisha. Watu wakanukuu vibaya. Wamekuja wameshikashika tu kufila fila tu. Ah! Mimi wamelala tu kule. Wewe unakuja sio unataka kuja kupiga X. Unapewa ubaya bure baba watu. Lakini wanaokuangusha watendaji wako wa kazi ni wazito. Yaani watendaji wako wa kazi baba ni wazito. Wewe unaumiza unataka jambo liende ukwisha. Na ungekuwa mbunge, ah, Mungu wangu, ungekuwa mbali. Ila sema sasa watendaji wako wa kazi.
Jembe si jembe oye.
Watendaji wako wa kazi ndio kuangusha. Umeona?
Bigi oye.
Yaani ndio kuangusha. Ila tulikukubali sana mkuu. Lakini wanaokuja kukuangusha watendaji wako wa kazi ni wazito. Yaani ni wazito. Baba unajitahidi una fight kinyama. Samahani tuonekane kidogo Yaani wewe unapiga kazi vibaya mno.
Kuwa wewe ufunguka.
Ila wanaotuangusha watendaji wako wa chini ni wazito.
Haya sasa, kwa ushauri wako, jambo gani la kwanza unataka nilichukulia hatua la kwanza?
Kwa ushauri wangu ni kwamba jambo la kwanza ninalochukulia hatua cha kwanza, umeme na barabara.
Sawa.
Umeme na barabara. Na hii kupima ufanyike haraka. Sababu leo hii watu wanashangaa unaposema kwamba nakuja na TX zile nyumba ambazo hazilipiwi, lakini kwa fununu tulizonazo watu wakija kulipia kule wanaambia subirini kwanza. Kwa hiyo wewe utasema unakuja kutia X, kumbe kule anaweka pause.
Kweli
Ha? Ni wako hapa watasema kweli.
jamani, wanaosema kwamba mkienda halmashauri wanawarudisha msilipie, nyosha mkono.
Na ndugu zangu wako nyumbani wajaja, tumekuja kulipa kwa umetuambiaje nyinyi kwenu bado. Shina namba 14 kule.
Mpe maiki mama.
Tumekuja.
Kumbe kuna watu wananisabotage.